Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mheshimiwa diwani wa kata oye!
Oye!
Diwani wetu wa viti maalum dadangu Zena oye!
Oye!
Viongozi wangu wa chama oye!
Oye!
Jamani, mimi niseme hivi, nimevutiwa sana na kitendo hiki hapa. Tumesimama hapa kwenye ujenzi wa ofisi yetu ya serikali unaoendelea kwenye kijiji cha Kasalazi. Jengo fulani hivi dogo, lakini na kila kitu muhimu. Imejengwa kwa nguvu za wananchi chini ya uongozi wa mheshimiwa nani? Diwani, pamoja na mtendaji wetu,
Na mwenyekiti wangu hapa serikali,
mwenyekiti wa serikali, mdogo wangu hapa. Jambo lolote duniani huwa linafanikiwa kwa sababu ya uongozi. Uongozi mzuri, maendeleo. Uongozi mbaya, hakuna maendeleo. Huo ni msemo wa siku nyingi sana tumeukuta. Kwa hiyo chochote kinategemea na aina ya uongozi. Huu ni uongozi. Kuwafanya watu wakufuate ndio shida iko pale. Duniani kuna wanasiasa na kuna viongozi. Bahati mbaya sana wanasiasa wengi walikuwa sio viongozi, ila ni kwa sababu wamechaguliwa basi. Lakini kiukweli kiongozi anaweza kuwa sio mwanasiasa. Mtu anayefanya mambo yatokee ndio kiongozi. Anaweza kuwashawishi watu wamfuate ndio kiongozi, bila kujali ana degree hana degree, lakini anaweza kuwashawishi tu watu wakamfuata. Huu ni uongozi, kuwafanya watu wachange, watoe fedha zao, wajenge ofisi ya serikali ya kijiji. Jipigieni makofi. Nasema hivyo kwa sababu hili jambo limewashinda watu wengi. Mimi ni mbunge wa jimbo la Buchosa, naifahamu kila kata kwenye jimbo hili. Hili limewashinda watu wengi. Watu wengine hawachangii. Watu wengine wanasema tuchangie, lakini wananchi wanagoma kufanya nini? Kuchangia. Hamjayaona hayo mambo? Ili watu wachangie, lazima wauamini uongozi ulioko madarakani. Wasipouamini uongozi wa mwenyekiti wetu, hawachangi. Ukiona wamechanga, wanamwamini kiongozi wao. Maana yako matukio watu waishachanga, lakini pesa zikafanya nini?
Kaliwa.
Zikaliwa. Na waomba sana wananchi muendelee kujitolea kwa ajili ya maendeleo yetu. Tusisubiri serikali. Serikali ina mambo mengi, itakuja kweli serikali, lakini ni bora tu, sisi wenyewe tuwe tunaanzisha vitu wenyewe tunaanza. Naomba Buchosa nzima uanze ujenzi wa ofisi za kata. Naanzia kwenye kata. Sawa? Ofisi ya kata ya serikali na ofisi ya kata ya nini? Ya chama.
Ya chama.
Kwa kauli naoitoa Buchosa nzima wanisikilize kwamba waanze na sisi tunaunga mkono. Kwa sababu hawa wameanza, mimi nitawapa hela ya bati na hela ya mbao za kuwezekea. Mimi kama mbunge nitawaunga mkono, nitatoa mabati na nitatoa mbao za kufanya nini? Za kuwezeka. Msingeanza ningetoa.
Hapana.
Tungepita hapo vu, tunaenda zetu. Sawa? Tungepita tunafanyaga mkutano wetu hapa, nisingetoa. Lakini kwa sababu mmetoa, mmenitega. Kasalaji oye!
Oye.
Mmefurahi au mmenuna?
Nimefurahi.
Mbona wewe mama umenuna? Hama mwasaya? Hama mwaruba? Tukilemejaga? Tukidokaga? Naongeza mifuko 20 ya simenti ili muweze kupiga lipu hili jengo, sawa? Naomba haya mambo yafanyike, ikamilike, na hawa waliotoa mchango wao mwambie mbunge amefika na yeye ameunga mkono. Kama anaweza kuunga mkono tena waendelee kufanya nini? Kuunga, kuendelea kuwatia moyo. Tumeelewana jamani?
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.
Global.